Mapenzi ya mashabiki kwa mchezaji wao. Kwa hiyo nawashukuru na naamini wapo wengi ambao labda wanashindwa tu kunifikia kunipatia zawadi, lakini naamini dua tu wanazonipatia labda zinatosha. Nafikiri mpaka sasa hivi labda nalindwa na majeruhi, injury, nalindwa na injuries labda kwa sababu ya dua za wale ambao wananipenda. Kwa hiyo wakati mwingine watu hawakufikii tu kukupa zawadi, ila wanakuombea tu dua kwa kile ambacho unakifanya labda kwa mapenzi yao, kwa timu yao. Kwa hiyo kikubwa nawaomba tu waendelee kunisupport, waendelee kusupport timu yao na waendelee tu na mapenzi na timu yao, lakini na mapenzi yangu mimi, na tuendelee tu kuombeana dua kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi.
Wanasema ilishawahi kutokea timu kutoka South Africa Kaizer Chiefs, lakini ni kama walipangua ile kwa ajili ya Simba.
Sijawahi kupangua, labda tu ofa labda ikiwa ndogo hivyo, lakini naamini wakati sahihi, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo anything can happen. Nafikiri Simba ni watu waungwana sana, na inapotokea labda timu au makubaliano yamekuwa mazuri, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kwenda nje, lakini mbuzi wamechinjwa.
Yeah. Wamechinjwa na tunavyozungumza wako kwenye friji. Kwa anataka kula nyama aje nyumbani.
Tunaalikwa.
Karibuni sana.
Maandalizi kuelekea mechi yenu dhidi ya Constantine sasa kule Algeria, maana ni mchezo muhimu. Wao wameshinda mchezo wao nyumbani na nyinyi mmeshinda nyumbani dhidi ya Bravos.
Yeah, utakuwa ni mchezo mgumu sana. Nafikiri kikubwa na uzuri ni kwamba tumecheza mechi nyingi sana na Waarabu away. Kwa hiyo tunawafahamu vizuri tabia zao, aina zao za uchezaji. Na sasa hivi uzuri mwalimu ambaye tupo naye ni mwalimu ambaye anajua kumwangalia mpinzani ni mtu aina gani. Kwa hiyo naamini tutaenda Algeria kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, na mimi tutaenda na mbinu nzuri ambazo zitatusaidia kuweza kupata alama tatu.
Shukrani sana.
Asanteni sana.